Uturuki imeendelea kuyashambulia maeneo ya Wakurdi nchini Syria kwa siku ya pili licha ya kuongezeka shinikizo la kimataifa kuitaka nchi hiyo isitishe mashambulizi yake kwenye eneo la mpakani. Uturuki inataka wapiganaji wa Kikurdi waondoke kwenye eneo hilo la mpaka. Akizungumza kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Angela Merkel, waziri mkuu wa Uturuki Ahmed Davutoglu amesema vikosi vya usalama vya nchi yake havitoruhusu Wakurdi wafanye vitendo vya uchokozi. Syria imeyalaani mashambulizi ya Uturuki huku ikiutolea wito Umoja wa Mataifa kuchukua hatua. Wakati hayo yakitokea, Uturuki na Saudi Arabia zimetangaza wazi kwamba zinafikiria kupeleka majeshi nchini Syria. Nchi zote mbili zinaupinga utawala wa Rais Bashar al-Assad. Wakati huo huo, Ufaransa imeonya juu ya kuzorota kwa hali kwenye jimbo la Aleppo kaskazini mwa Syria, wakati ambapo Uturuki inaendeleza mashambulizi yake dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Aidha, Marekani imeitaka Urusi kusitisha mashambulizi ya anga dhidi ya waasi wa Syria.